Basi wa ndugu wapendwa, tunaendelea kushukuru Mungu mwenyewe anaendelea kutusimamia katika mpango wetu wa maombi ya siku 10. Iko mpango mzuri sana kwa sababu Mungu mwenyewe ndio alituita ya kwamba tuweze kumwomba naye ataweza kutupatia. Kwa hivyo tunashukuru kwa hatua zote ambazo tumepitia katika ujumbe mbalimbali wa wapendwa ambao wamenitangulia. Tunasema jina la Bwana lipewe sifa. Kabla ya kuingilia ujumbe wetu wa saa hii, tutaweza kumshukuru Mungu na kumwomba aendelee kutubariki katika neno lake. Tuwe na maombi. Baba Mungu mtakatifu, Mwenyezi Mungu uliyeumba mbingu na nchi, tunashukuru kwa kuwa wewe ni pamoja nasi muda huu. Wandugu wote ambao Bwana wanatufuata muda huu, tunaomba kwamba uweze kugawia kila mmoja sehemu iliyo yake ambaye haitaondolewa maishani mwake mote. Tusimamie katika ujumbe kwa kuleta ufunuo wa Roho Mtakatifu unaofaa kwa kila mmoja wetu. Utuangazie Bwana, kwa sababu unao mpango mzuri kwa kila mtu na umeamua kutendea kila mmoja sawa na wingi wa rehema yako. Tusimamie, tunakuomba kwa jina la Yesu Kristo, amina. Theme yetu kubwa inasema wakati Mungu anaamua kwa faida yako. Yenyewe tunataka kuzungumzia kwa muda huu inasema wakati Mungu anaamua kwa faida yako, anajifunua kwako. Wakati Mungu amekuwa na makusudi fulani kwa ajili ya kukutendea, kwa ajili ya kukubariki, kwa ajili ya kukuokoa, kwa ajili ya kukuinua, kwa ajili ya kukutendea maajabu makubwa, hatua ya kwanza anajifunua kwako. Shairi letu pendelevu linapatikana katika Mwanzo sura 12. Tutasoma shairi ya kwanza hadi shairi ya tatu. Inasomeka namna hii: Basi Bwana akamwambia Abrahamu, toka wewe katika nchi yako na katika ndugu zako na nyumba ya baba yako hata nchi ambayo nitakuonyesha, na nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa, na nitakubariki, nitakutukuza wewe na jina lako, nawe utakuwa na baraka. Na nitawabariki ambao wanakubariki, naye ambaye atakulaani nitamlaani vile vile, na ndani yako jamaa zote za nchi watabarikiwa. Amina. Ndani ya mashairi haya matakatifu ya Biblia tunapata mara moja sura ya Mungu kujifunua kwa Abrahamu wakati amekamata mpango mzuri wa kuamua kwa ajili yake, mara moja anajifunua kwake. Unamsikia katika mashairi akisema, mimi nitakubariki, nitakufanya kuwa taifa mkubwa. Ina maana kwamba Mungu ni mwenye baraka. Ina maana kwamba Mungu ni mwenye kuongeza. Kwa hivyo wakati Abrahamu anasikia maneno matamu kama haya, inamupatia nguvu na ujasiri ya kwamba mwenye kumuita iko na mpango mzuri juu ya maisha yake. Kwa hivyo wakati Mungu anaita Abrahamu na kujifunua kwake kama mwenye kubariki, ujue ya kwamba na wewe ndugu msikilizaji, hizi baraka za Abrahamu zinakuhusu wewe. Kwa hivyo usione kama Mungu alipendelea tu Abrahamu, lakini ndani ya Abrahamu baraka zako pia ziliwekwa. Kwa hivi usiishi hapa katika dunia kama mtu wa ole, kama mtu wa tabu, kama mtu ambaye hafikiriwa na Mungu, lakini mawazo ya Mungu kwako iko mema vile vile. Kwa hivi baraka za Abrahamu zilipangwa kwa ajili ya mataifa yote. Ziko baraka za kiroho za kuleta wokovu na maendeleo bora mbele ya Mungu katika utakatifu, katika haki, katika kweli. Yaani tuishi baraka zile ambazo Mungu aliandaa ili tumfanane katika siku zetu za kuishi hapa duniani. Ndani yake vile vile kuna baraka kwa ajili ya maisha yetu, kwa sababu Mungu anajua yaliyo mahitaji yetu. Inaweza kuwa ni wakati wa magonjwa, Mungu anatufikiria mema. Inaweza kuwa ni wakati wa shida fulani, kukosewa, Mungu anatufikiria mema. Kwa hivi ndani ya Abrahamu wewe ni mbarikiwa kwa njia zote. Kiroho Mungu anakupangia, kimaisha Mungu yuko na mpango kwa ajili yako.
Tukifikiri pia juu ya Musa ambaye Mungu alipangia mema. Huyu Musa alikuwa na makusudi ya kuokoa Waisraeli kwa nguvu zake mwenyewe. Ikafika wakati yenye akaenda fichama katika nchi ya Wamidiani. Wakati Mungu aliyekuwa na mpango mwema kwa ajili yake aliweza kumsogelea akajifunua kwake. Imeandikwa hivi katika Kutoka sura yake ya 3, maneno ya Mungu inayohusu ufunuo wake juu ya Musa. Iko sura yake ya 3 shairi la 4 inasomeka namna hii. Na wakati Bwana alipoona ya kama, nitasoma tafadhali shairi la pili, malaika ya Bwana akaonekana kwake katika ulimi wa moto kati ya kijiti, akaangalia na tazama, kijiti kiliwaka kwa moto, lakini kijiti hakikuteketea. Bwana alisema hivi na Musa, shairi la 7, Bwana akasema, hakika nimeona teso la watu wangu walio katika Misri, na nimesikia kilio chao kwa ajili ya wasimamizi wao na watumwa, wasimamizi wao wa utumwa, maana ninajua mateso yao, na nimeshuka hata nchi nzuri, nimeshuka kuwaponyesha toka mkono wa Misri. Wakati Mungu amekuwa na mpango wa kuinua Musa, kumfanya mtu mkubwa jinsi mnavyojua leo, ambaye alisimama kwa kufanya kazi ya Bwana, Mungu alijifunua kwake. Alimuonesha kwamba ni Mungu mwenye huruma, mwenye kusaidia wanaolemewa, wanaoteswa katika hali ya utumwa. Ukiendelea na mashairi utakutana wakati Musa alimuuliza, sasa wewe ni nani ambao umejifunua kwangu? Mungu akasema, jina langu ninaitwa Ndimi Niliye, ama mimi niko. Wakati Mungu anajifunua katika jina la mimi niko, mimi niliye, nataka kuonesha kwamba yeye hana mwanzo na hataweza kuwa na mwisho. Na ukiangalia maneno haya mawili ameyasema kwa wakati wa sasa, temps présent. Hakusema mimi niliyekuwa ama mimi nitakayekuwa, mimi niko. Ni kusema tangu kuanza safari hadi kuiendelesha mpaka mwisho, Mungu ni pamoja na Musa, kama vile na leo ni yeye Mungu pamoja na wewe. Kwa hivyo usiogope katika maisha yako yote. Na wakati Yesu Kristo amemaliza kazi hapa duniani, aliweza kuambia wanafunzi ya kwamba mjue ya kwamba sitawacha ninyi yatima, nitawatumia Roho Mtakatifu. Tena mimi ni pamoja nanyi siku zote mpaka mwisho wa dunia. Kwa hivyo hiyo ni tafsiri ya jina mimi niko, mimi niliye. Hata tuacha katikati ya njia, hapana. Jinsi ameanza safari pamoja nasi, ataifikisha hata mwisho. Mungu alijifunua kwa Isaya kama Mungu anayekuja kutakasa, kusafisha. Kwa hivyo Isaya alitembea na Mungu ambaye alimuosha na akamfanya mtumishi wake mkubwa, na ahadi zake mara nyingi watu wamezoea kuzisoma. Hata na Yesu wakati alikuwa hapa duniani alisoma sehemu moja ya kitabu cha Isaya. Hivi Isaya Mungu alimuinua kiroho akamfanya mtu mkubwa katika kazi yake. Ukiangalia wakina Yeremia, Mungu alijifunua kwake ya kwamba tangu tumboni mwa mama yako nilikujua. Kwa hivi na wewe ndugu msikilizaji, ujue kwamba Mungu alikujua tangu tumboni mwa mama yako na alikamata mpango mzuri kwa ajili yako, na mpango huu ameutimiliza katika Yesu. Wakati Yesu amekuja hapa duniani, alisema nimekuja na kutafuta kilichopotea, nimekuja kuokoa kilichopotea. Kwa hivyo alijifunua kama yule ambaye anakuja kusaidia maisha yako yatoke ndani ya potopoto ya makosa, potopoto ya upotevu, katika pori ya kuhangaika bila kujua njia ya wokovu. Yesu amefanya hiyo kazi. Ukisoma katika kitabu ya Yohane sura 10 utasikia Yesu akisema mimi nimekuja ili kondoo zangu wapate uzima tele. Yesu kutoa uzima wake tele iko alama wazi kwamba hawezi kukujaza kinusu, hawezi kukuokoa kipande, hapana. Anapenda kujaze wokovu ya kweli. Na wewe mwenyewe utakapoikala na kujichunguza, ujifurahie na ufurahie huyo Yesu, ufurahie Mungu aliyemtuma, ufurahie Roho Mtakatifu, ufurahie na neno lake.
Ili takufanya ukae katika dunia na matumaini. Katika uzima tele ambao Yesu anakusudia kwako, ndani yake vile kuna majibu kwa ajili ya mahitaji yako. Huenda uko katika shida ya magonjwa, ukiomba huyo Yesu aliyeleta uzima tele atakubariki. Huenda una hali ya magumu ya maisha, ukosefu wa kazi, kazi haifanikiwi, haiendelee. Unayo jukumu moja kumulilia aliyepanga uzima tele kwa ajili yako. Sema na huyo Yesu, maana ana mpango mzuri wa kukubariki, ataleta jibu. Katika Petro ya kwanza sura 5 shairi ya 7 aliweza kusema, leteni masumbuko yenu yote kwangu, maana nitawatunza ninyi. Kwa hivi jumla ya maisha yako yote, Yesu iko na mpango kwa ajili yake. Alifanya kazi ili utoke katika dhambi, shetani asikuchezee, shetani asikushinde tena, dhambi ziende mbali na wewe. Hiyo kazi ameifanya katika msalaba wake, na ni jukumu yako kuweza kuamini na kusema asante Yesu, uliyenipenda kwa mapendo ya milele, uliyenikusudia mema, shetani asinichezee, nguvu za giza zisinivamie, na siku moja niriti ufalme wa milele. Jukumu yako ni kusema asante Yesu kwa kazi kubwa hii ambayo uliifanya. Na wakati umeikubali, unafanyika mtoto wake. Na wakati umefanyika mtoto wake, itakufanya mara moja kila mara ukilia Aba Baba kwa ajili ya mahitaji, hiyo Baba atakujibu. Kwa hiyo ndugu msikilizaji unayetufuata muda kama na huu, sijui unapatikana katika hali gani. Huenda unapatikana katika hali ya dhambi. Ujue kwamba Yesu amejifunua, Mungu amejifunua kama Mwokozi kwako. Ndio maana hakukulipa sawasawa na mabaya yako, amemtoa Yesu afe msalabani ili uweze kufunguliwa, samahani. Huenda unajikuta katika hali ya magumu katika maisha na umezaliwa mara ya pili kama mtoto wa Bwana. Ujue kwamba kila mara utakapoinua sauti kumulilia kwa ajili ya mahitaji yako, kwa ajili ya magumu yako, huyo Baba anakupenda na atakutendea. Kwa hivi hauna lazima ya kukata matumaini kama mtu mwenye ole. Hauna lazima kukata matumaini kama yule asiyekuwa na baba. Hapana, kuna faraja kwa ajili yako wakati wa magumu. Ayubu aliyemjua Mungu alitulia na alijua kwamba Mungu aliyemuokoa ni Mungu mwenye wema kwa ajili yake, na alisema hata vitu vimepotea, kufa watumishi hawako tena, kwa sababu Bwana Mwokozi wake angali hai. Ile ilituliza moyo wake, na kweli Bwana aliyemuokoa alimshughulikia pia kimaisha, akazaa watoto wengine na kazi ikafanikiwa zaidi. Kwa hivi ndugu mpendwa, usisononeke katika moyo. Mungu anakujali na anakupenda. Kaa tu na matumaini na Mungu atakutendea. Kaa tu na imani, Bwana atakutendea. Atakuinua kiroho, atakufanya mtu mkubwa ambaye utaendelesha haki ya Bwana na ufalme wake. Na kwa ajili ya mahitaji yako Bwana yuko tayari kuleta jibu. Kwa hivi ukae na matumaini, usiwe na hofu na usisononeke moyoni mwako, kwa sababu Bwana anakupenda. Hii ni sababu ya ujumbe wetu wa leo ya kwamba usikae kama mtu ambaye hana matumaini. Na maombi yako kwa ajili ya nchi yetu, kwa ajili ya mji wetu, kwa ajili ya mji wako, kwa ajili ya jamaa lako, kwa ajili ya utumishi yako, kwa ajili ya biashara yako, kwa ajili ya maisha yako yote. Mahitaji haya yako na jibu yake katika Mungu. Ukae tu na matumaini. Acha tukuombee na Mungu akutendee muujiza. Baba Mungu, tunaomba tukisema huyu msikilizaji unamjua katika hali ambapo anapatikana. Inaweza wezekana angali katika hali ya upotevu, unao mpango mzuri kwa ajili yake. Umejifunua kama Mwokozi kwa njia ya Yesu ambaye ametundikwa msalabani na amechukua dhambi za wote. Acha mpendwa aweze kumpokea kwa imani na apate msamaha wa dhambi zake. Huenda anapatikana katika magumu ya maisha, uko Baba kwa ajili ya wote. Baba, umtendee, acha akae na matumaini na umubadilishie historia, kwa sababu hii ni lengo yako kwa ajili yake. Upewe sifa Bwana unayebariki, tukuzwe milele kwa yote, kwa jina la Yesu Kristo, amina. Mungu mwenye nguvu zote akubariki, amina.